Ni mtu na nusu, yani ni mtu na zaidi ya mtu, yani ni mtu na nusu.
Wapi vigelegele kina mama? Ah, haki ya Mungu mko vizuri. Asante, naomba msikae. Tunarudi nje tukawapokea wakwe. Wapi vigelegele kwa wakwe zetu? Ah. Kumekucha. He, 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 he. Ri, ha, hi. Kamata wa. Asante. Nyie watu wa Musoma. Haki ya Mungu mko vizuri. Hebu niombe tena tuwaone wakwe zetu kutoka Dodoma, wakwe zetu wa upande wa bwana harusi, naomba mchukue nafasi hapa. Tuwape burudani kidogo na ndugu zetu wa Dodoma. Chukueni nafasi yenu hapa tafadhali. DJ, hebu twende ndugu zetu wa Dodoma kidogo. Tulete best man na matroni ndani ya ukumbi. Twende kazi. Ni sehemu salama kwa ajili ya maharusi. Asante sana. Naomba turudi hapa. Best man na matroni wamekwisha kuwasili ndani ya ukumbi na tayari wamekwisha kukagua pale high table kama ni salama kwa ajili ya kuweza kukaa maharusi wetu wa siku hii ya leo. Hawa ni Chacha pamoja na Grace. Wageni walikwa, sasa ni wakati wa kwenda kuwaleta wale flowers mess kwa ajili ya kufagia njia. Tumepita pita sana, tumechafua. Kwa hiyo ni vizuri tukawaalika sasa waweze kufagia njia, na kisha wakishapita ndipo tutakapowaleta Chacha pamoja na Grace ndani ya ukumbi huu. Kina Chacha, Bwana Yesu asifiwe. Wagogo wakwe zetu, Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa kwenda kuwaleta maharusi wetu wa siku hii ya leo, Chacha pamoja na Grace. Lakini nimeona wakati tunaingia makundi mbalimbali, wageni tumepoa sana, hususani wazazi wa pande zote mbili tumepoa sana, ukizingatia ni harusi ama ni shughuli ya familia hizi mbili. Niwaombe sana wanapokwenda kufika maharusi wetu wa siku hii ya leo, niombe waweze kuona kwamba mna furaha na waweze kufurahi zaidi. Niombe sote tutasimama, tutawashangilia, tutapiga ngoma mbili tatu, lakini ngoma ya nne tunaomba wote mje mserebuke na maharusi wetu hapa mbele tafadhali. Kwa niombe DJ tafadhali tuletee maharusi, kuna namna ambavyo wamejipanga kwa ajili ya kuingia ndani ya ukumbi, na wanapoonekana tu pale, niombe wote ndani ya ukumbi tusimame. Turudi kwenye nafasi zetu. Asanteni sana na Mungu awabarikini mno. Wageni walikwa, mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Basi maharusi wetu wamekwisha kujongea mbele, lakini kumbe pia kuna utaratibu ambao bibi harusi amejiandaa kwa ajili ya bwana harusi ambaye ni mume wake. Kwa hiyo nitawakaribisha kwanza wafanye hilo zoezi, na kisha yule aliyeandaliwa kwa ajili ya kufungua kwa sala basi aweze kurejea huku mbele. Bibi harusi, karibu kwa ajili ya zoezi hilo. Basi Ni mwalike yule aliyeandaliwa kufungua shughuli hii kwa sala ama kwa maombi. DJ tafadhali naomba mlete. Wakati huo niombe wanakamati mjiandae kumsindikiza mwenyekiti kwa ajili ya neno la ukaribisho. Studio, aliyeandaliwa kufungua kwa sala tafadhali karibu.
Mungu wetu na Baba yetu, tunalibariki jina lako takatifu kwa kuwa wewe ni Mungu unayetupenda. Asante kwa ajili ya wakati huu Bwana, umetukusanya mahali hapa. Kwa utukufu wa jina lako tunaomba ukatamalaki mahali hapa Bwana. Tunaweka usiku wa leo mikononi mwako Yesu, tunaomba ukawe ni wa furaha. Asante Bwana kwa ajili ya kila mmoja aliyefika katika hema hii. Tunalibariki hema hili na kulitakasa kwa damu yako inayonena mema. Chochote kitakachofanyika mahali hapa kikalete utukufu mbele zako.
Kamati ama wanakamati wa kamati ya andalizi ya sherehe ya siku ya leo wamsindikize mheshimiwa mwenyekiti kwa ajili ya kuja kukaribisha, kutoa neno la ukaribisho. Mmeshajipanga? Warefu waje mbele, wafupi waende nyuma. Namaanisha warefu kwa kwenda chini. Asante sana. Asante. Vizuri. Basi niende kumwalika mwenyekiti wa kamati kwa ajili ya maneno mafupi kabisa na kutoa neno la ukaribisho. Karibu mwenyekiti.
Asante MC. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema kila wakati. Nachukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua hii ambayo tumefikia mpaka muda huu. Jambo moja tu ambalo ningetaka kukumbusha ni kwamba katika uumbaji wa Mungu, Mungu alipomaliza kuumba vitu vyote akamuumba mwanadamu mwanaume. Alivyomaliza kumuumba akaona kwamba si vyema aishi peke yake, lakini akasema atamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Akamfanyia Hawa ambaye ni mkewe, na akawabariki, akawapa bustani wakae waitunze. Sasa leo hii tuko hapa tunashuhudia tendo hili takatifu ambalo limeasisiwa na Mungu mwenyewe kule kwenye bustani ya Adam, ya Eden. Tunawashukuru ndugu zetu hawa kwa hatua hii ambayo wamefikia, na sisi tuko pamoja nao, na tunashukuru kwa maandalizi ambayo tumeyafanya kuanzia mwanzo. Leo hii tunamshukuru Mungu kwamba tunahitimisha. Pale kanisani tumesikiliza mahusia mengi ya baba mchungaji, lakini pia tukaulizwa sisi washarika na waumini kwamba tutakuwa pamoja kuhakikisha kwamba ndoa ya Bwana Chacha inasimama. Sisi kama Wakristo tukasema ndio. Sasa hilo ni deni ambalo tumepewa. Kwa hiyo sitegemei kwamba sisi ndugu alafu tunakuwa tena na chokochoko. Mawifi mpo?
Mawifi mpo?
Kwa hiyo kwa maneno hayo machache ninaomba niwakaribishe ndugu zetu wote ambao mmekuja kushirikiana na sisi ili tuendelee kusherehekea pamoja na ndugu zetu hawa ambao wamefikia siku yao muhimu sana. Kwa hiyo ninawakaribisha sana, ninasema karibuni, karibuni, karibuni sana. Asante.
Naomba wazazi wa pande zote mbili, naomba msimame. Wazazi simameni, naomba wazazi msimame tafadhali. Kwa furaha ya vijana wenu hawa, naomba mkutane hapa katikati. Chacha pamoja na Grace nao naomba watupungie. Tuwashangilie jamani, wagogo mko wapi? Asante. Hao ndio maharusi wetu wa siku hii ya leo. Lakini kumbe wakati nilikuwa nafanyiwa utafiti wa kuja kufanya shughuli hii ya harusi, kusherehesha harusi hii, nikawa naambiwa kwamba hii harusi hii bwana harusi anaitwa Chacha. Nikauliza Chacha yupi? Yule ninayemfahamu tuliokutana naye kule Mara. Nikaambiwa huyu ni wa Musoma. Nikasema ndio ni wa huko, lakini mbona kama namfahamiana kama tulisoma pamoja. Nikakuta kumbe bwana tulisoma naye pamoja. Bwana harusi tulivyokuwa tukisoma naye pamoja toka enzi za udogo wake, tunakwenda shule ya awali, msingi, sekondari, mpaka Mungu akaja akatuambia sasa wewe. Yeye akaelekea Uganda, chuo cha Makerere kule Uganda. Mimi nikaendelea kubaki hapa hapa wa nyumbani, nikaendelea na vyuo tu vya kawaida hapa. Lakini ndugu yangu akaelekea wapi? Makerere Uganda. Sasa toka tunavyokuwa wadogo tunakuwa wadogo wadogo mpaka tunafikia umri huu. Bwana harusi hata siku moja hajawahi kuvaa nguo za ndani. Hata siku hii hajawahi kuvaa nguo za ndani hata siku moja. Bwana harusi nguo zake huwa zinatoka nchi za nje tu. Eh? Unajua nyie wabongo tatizo mnapenda kutafsiri mambo mengine. Nilikuwa namaanisha nguo zake zinatoka nchi za nje tu. Bwana harusi yuko vizuri. Si mumpongeze bwana harusi. Na hata leo ukiangalia suti aliyovaa sio ya hapa. Sio ya hapa kabisa. Ona inavyotengenezwa kila wakati. Ni kitu adimu sana. Lakini kumbe pia bibi harusi wetu, mimi nina takriban miaka 8 sasa hivi ya UMC. Mwenyezi Mungu amenibariki, nimetembelea nchi 9, nchi za nje nimekwenda, nimesherehesha shughuli kama hizi. Basi mara nyingi nimekutana na mabibi harusi kama hawa. Lakini kwa mara ya kwanza hapa Tanzania namkuta bibi harusi wa kwanza mwenye macho ya Kikorea Korea. Naomba tumpongeze tena bibi harusi. Vizuri kabisa, hongera sana. Vizuri, hongera sana bibi harusi, hongera sana Chacha. Lakini bila kupoteza wakati nimwalike bwana harusi ambaye ni Mr. Chacha, atafanya utambulisho kwa kifupi kabisa.
Baada yake hakuna mtu mwingine nitakayemtambulisha, nitakaa. Huyu ndo aliyefanya safari hii kuanzia mwaka jana mwezi wa kwanza, wa pili, na wengine nawapigia simu kwa kuwasumbua, nikijua kabisa kwamba huyu lazima apendeze, lakini lazima aje kunitengeneza. Niwasumbua sana, lakini nilikuwa nikimwangalia malaika wangu pembeni, anasema natakiwa kuwa kwenye ile bustani ya Edeni ipendeze, lakini sikuwa naweza mwenyewe kunyanyuka. Nikasema kuna watu ambao Mungu amenipa watafanya. Sasa wamefanya, na leo tuko hapa kwa ajili yake. Ni rafiki yangu sana sana, aliyenifanya nilivuka kweli, nilivuka bahari kavu, Musoma ukaacha ziwa, nikavuka Shinyanga, Tabora, nikavuka, nikaja Moshi, nikarudi Dodoma, nikaenda kumtafuta. Kwa nini nilienda kumtafuta? Kwa sababu Mungu alisema huyo ndio wa kwako mnayefanana naye, ndio wa kwako ambaye wakati umelala kwenye usingizi mtulivu sana, yeye aliondolewa kwenye nyama za mbavu, kwenye mbavu zako na nyama za nyama zako, na ukiwa umelala Mungu alikuletea msaidizi. Alinipa msaidizi wangu, rafiki yangu kipenzi, ni mrembo, ni mrembo. Kuna wimbo nilikuwa nasema wakati naimba, nasema nimeona wengi, hakuna zaidi yake yeye. Wengi, hakuna zaidi yake yeye. Mzuri.
Namuoa walai, mumuone. Na vipicha picha ne post, mumuone. Yuko hapa. Yaani ni mtu na nusu, yani ni mtu na zaidi ya mtu, yani ni mtu na nusu. Ni mtu na nusu kwa kweli. Unamtafuta mtu na sifa zile za mtu mwanamke, na anavuka anapata sifa za mwanamke mwingine juu ambazo mwingine hawezi kuzifikia. Kipenzi changu, lazizi wangu, mahabuba wangu, mshauri
tena,
ni nguzo ya familia yangu. Mimi ni kichwa, ila kichwa hakiwezi kubeba vitu. Nguzo imebeba vitu vingi sana. Imeshikilia nyumba isidondoke. Nguzo ikitetereka, kichwa hakipo tena. Rafiki yangu, asali wa moyo, mke wangu, kipenzi la azizi. Naomba usimame.
Wow. Wapi vigelegele jamani kina mama?
Mmuone, huyu ndio mke wangu kipenzi la azizi wangu, anaitwa Grace Charles. Nakupenda sana mke wangu.
Asante sana, vizuri kabisa.